Mnyama iko wapi kwenye mchezo huu wa leo? Umeshindwa kupata alama 3 kwenye dhidi ya Namungo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mechi imeisha vizuri. Kwa mashabiki wa Simba, uongozi wa Simba kwetu ni masikitiko makubwa, kwa sababu ukipoteza pointi mbili maanake na mshindani wako anapeta, kwa kweli kwetu ni majonzi. Lakini tumesikitishwa na hichi ambacho kinaendelea katika uongozi wa Simba, kuona unaweka ulinzi mkali juu ya mashabiki wao, ambavyo sisi mashabiki ndio nguvu ya timu. Ni vitu ambavyo kwa kweli vinasikitisha. Ila yote kwa yote Simba ni yetu. Tushaipenda Simba, tutaisupport kwa kila njia, lakini kuna mambo Simba ambayo itabidi ikae siku ya siku tuyaongee. Ukipiga location ya wachezaji wa Simba wengi wamechoka kiujumla. Hesabu Kapombe ameanzia Azamu, ametoka nchi ya nje kule, ameenda kufanyia interview, amerudi. Ukipiga hesabu ya Kapombe, ya Hussein Zimbwe, ukipiga hesabu ya Mzamiru, ukipiga hesabu ya Boko, ni wachezaji ambao kwa kweli Simba unaona wametumika kwa muda mrefu, wamechoka. Lakini Simba kuna kigugumizi ambacho kipo benchi la ufundi na viongozi. Kwa mfano wachezaji kikosi cha kwanza wametoa kucheza na National Rally nyumbani and away, wamerudi wamecheza mechi tafu na Yanga. Una Mwenda, una Jimson Mwanuke, una Duchu. Hawa wachezaji usipowatumia utataka kuwatumia kwenye mechi gani kama watumii na Namungo na Yefu na Costi?
Pengine kustaki kwa Simba hivyo kutokushindwa kupata matokeo kwenye michezo hii mingine, labda ni kushindwa kufanya rotation ya kikosi au kuwatumia wachezaji wengine ambao wamesajiliwa mara kwa mara.
Kikosi cha kwanza ni kile kile. Unamkuta mchezaji akachoka, lakini kocha kamgangania asitoke uwanjani. Ni matatizo. Fanya rotate. Kwa mfano kama leo imefikia wakati imefanyika hesabu ya Saido na Chama, hata mashabiki huwa wanalalamika, lakini umeona leo wametulia kwa sababu wanajua Chama wanamuona. Mpira ni mchezo wa wazi, amechoka. Na ni bwana Saido amechoka. Kwa hiyo inabidi siku ya siku sisi tukubaliane na matokeo yaliyokuwepo. Lakini uongozi wa Simba ujitathmini, ujifikirie wanakwama wapi.
Kwa mbio hizi labda pengine ambao unaziona.
Mimi yani unachokitaka kuuliza nishakifahamu. Mimi kwa mbio hizi sioni ubingwa, kwa sababu naangalia mpinzani wangu anavyokwenda hivi yuko vizuri.
Lakini mbona kama vile mapema hivi mnakata tamaa mashabiki?
Tunakata tamaa kwa sababu ya mwenendo wa timu hauko vizuri.
Msimu kipindi unaanza mlikuwa mkisifia pengine baadhi ya mashabiki mkisema usajili ambao umefanyika ni mzuri, mkisema wachezaji wengine wametekwa airport ni wakubwa kina Ngoma, kina Shemalon Fondo, lakini mwisho wa siku imekuwa kama vile wao ndio mmekuwa pia mkiwaangushia lawama, licha kwamba msimu wakati mnaanza mlikuwa mkipongeza. Pengine hamuhisi labda nyinyi mashabiki kwa namna moja ama nyingine mnaweza kuwa ndio chanzo pia timu yenu kushindwa kufanya vizuri.
Sisi mashabiki sio chanzo. Kwenye usajili uliosajiliwa Simba ni wachezaji wawili waliotiki mpaka sasa hivi, Shema Maloni na aliyetekwa airport ambayo ni Fabrice Ngoma, lakini wachezaji wengine mpaka sasa hivi hawajatiki kwenye mfumo. Maana yake wametusajilia wachezaji wenye viwango vya chini, sio viwango ambavyo vinaendana na Simba. Na wachezaji wengine ambao ilikuwa inabidi waache Simba leo mpaka leo wanawagangania. Je, kwenye dirisha dogo linaingia mwezi wa 12 unamwacha Onana? Maana yake itabidi umlipe stahiki zake zote afu ndio uweze kumuingiza mchezaji mwingine. Na kwa mantikio wewe utakuwa umefanya usajili ambao ni wa kimchongo. Sisi viongozi wetu wa Simba watufanyie usajili wa kimchongo. Na huu ndio ukweli ambao ulikuwepo Simba. Itabidi ifike sehemu sisi tuongee. Na kama sisi mashabiki wa Simba tusiposhikamana, sisi yani viongozi wa Simba wanacheza na akili za mashabiki wa Simba kwa sababu hatuna ile nguvu ya Simba yenyewe, nguvu moja. Kwa mfano kama angalia leo mbwa, maji, washawasha yote muangalia mashabiki. Ukitaka kuhojiwa pale unaambiwa kwamba ataruhusu mbwa. Wewe utatoa wapi pointi zako? Huwezi ukatoa, maana timu inaendeshwa katika mfumo wa siasa. Sisi mpira unahitaji siasa, fanya usajili. Mo juzi akakwambia mimi kinachoniuma sio kufungwa na Yanga goli 5. Mimi kinachoniuma ni kutoa B3. Maana yake Mo akatoa hela ya usajili kubwa, lakini hela ya usajili sio usajili uliofanyika kulingana na hela iliyotolewa. Ushaelewa? Sasa wewe nihesabie ni mchezaji gani pale ambaye yeye anakiwasha zaidi katika kikosi cha kwanza? Ni wale watu walikuwa nao kwenye msimu ulioisha mpaka sasa hivi ndio tunaenda nao. Sajili za msimu huu wameingia wachezaji wawili, wengine wanaona wote wanakalia benchi pale, utamchezesha nani?
Wengine walizani labda kuondoka kwa Robertinho pengine panaweza pakawa pametibu tatizo ambalo lilikuwepo kwenye Simba.
Hapo patamu. Robertinho wamemfanyia makosa makubwa sana na wametufanyia makosa sisi mashabiki. Robertinho hakuwa na makosa yoyote Simba. Unataka kuniambia Robertinho ndiye aliyempanga Aishi Manula adake? Mchezaji ambaye akamaliza na miezi 6 hajadaka, alafu unaenda kumchezesha kwenye mechi tafu Robertinho. Yaani kocha mkubwa kama yule ajue Aishi Manula na miezi 6 hajacheza mechi hata moja, alafu aenda kampange. Sio Robertinho. Sisi kilichoangusha ni uongozi wa Simba.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.